Majina naitwa Athman Sheria, niko na mwenza wangu hapa ambaye ni mke wangu. Tumetimiza mwaka mmoja wa ndoa. Tumeweza kufanya dua hiyo ambayo ni ya kumshukuru Mungu kwa sababu tunajua ndoa zina mambo mengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tukaona tufanye dua, lakini pia tuweze kualika kwenye jamii yetu, tuweze kualika ndugu zetu, marafiki zetu katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, tuweze kufuturu nao pamoja. Lakini pia tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Mabawa kwa kututembelea, kwa kushiriki na sisi. Lakini pia tunamshukuru mama yangu Jamila Keita kwa kuungana na mimi kwa kushiriki kwenye shughuli hii. Lakini pia niwashukuru watu ambao wameweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Mama yangu Kadodo Kombo Magadi ameweza kunisapoti, lakini pia namshukuru sana. Lakini pia namshukuru ndugu yangu Asmani Mkumba, ndugu yangu ambaye ni askari wa bandari, ameweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini mama yangu Jamila ameweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Mama yangu Fatuma Kitogo naye pia ameweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Walionisapoti kwenye jambo hili ni wengi sana. Wale ambao sijawataja basi Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini kikubwa ni kwamba wamenisapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini mama yangu kipenzi Ummy Ali Mwalimu pia ameweza kunisapoti kwenye jambo hili, namshukuru sana. Kikubwa ni kwamba nawashukuru polisi kata wa Mabawa, tumeweza kushirikiana naye kwenye jambo hili. Mwenezi, viongozi wa chama, viongozi, mtendaji kata yangu ya Mabawa Neema Mwambashi ameweza kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye jambo hili. Kwa maana naishukuru na nawashukuru Wanatanga, ndugu zangu wengi wameweza kushiriki kwenye tukio hili. Kwa maana hiyo imeweza kuchangia kuona kwamba tuko pamoja na wao na familia yetu hii, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutubariki tuweze kuishi kwa kumpendeza Mungu. Asanteni sana.
Naitwa Achanga Bakari Mbaruku, ni mmoja kati ya waalikwa katika shughuli au kisomo cha ndugu yetu Athman Sheria. Tunashukuru Mwenyezi Mungu azidi kumuongozea, na hata kisomo kilichosomwa leo Mwenyezi Mungu azidi kumuongozea zaidi dua na kinga kwake. Lakini pia nimejifunza na kuona kwamba ni fursa kwa vijana wote wa rika lake, hasa wasiokuwa na rika lake, wajifunze kama alivyo kitu ambacho amekifanya Sheria, kwamba kuna wakati ni lazima tukae na turudi kwa Mungu wetu ili kwa ajili ya maombi na shukurani kutokana na maisha yetu, lakini pia na kazi zetu na majukumu yetu yote. Tuwapongeze sana kwa kutimiza mwaka mmoja wa ndoa yao. Kiukweli Sheria ni mfano wa kuigwa. Kwanza ameweza kutoa shukurani kwa Mungu wake, lakini pia ameendeleza kuzidi kumuomba Mungu wake, lakini pia ameenda kufanya ibada ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya ya ndoa.
Kwa majina anaitwa Abubakari Kasim Juma Singano. Tunashukuru alhamdulillah kuhudhuria katika tafrija kubwa ya ndugu yetu Athman Sheria. Hakika hakuna jambo dogo, kila jambo likiwa limefanyika basi ni hakika ni jambo lilokuwa zito. Ndugu yetu ametualika katika tafrija yake, alhamdulillah tumemuitikia, na vile vile pia alhamdulillah tunashukuru kwa wito mkubwa aliokuwa ametupa ndugu yetu, na natoa rai kwa ndugu yetu na vijana wengine wote, kama mnakuwa kuna uwezo wa kufanya tukio kama hili, alhamdulillah natoa rai kujitoa vijana wenzangu ili tuige mfano kama kwa ndugu yetu Sheikh Athman Sheria katika kuadhimisha tukio lake hili adhimu la dini la Kiislamu, kufanya futari kwa Waislamu wenzake kama vijana kama sisi wenzake waliokuwa wametualika. Naomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kudumisha ndoa yake, kudumisha hali zake ambazo zote zilizokuwa zipo mbele yake, matatizo yake, vikwazo vyake vyote kukwamuka. Insha Allah Taala, Allah atubarikie mwezi mtukufu wa Ramadhan. Assalamu alaikum.